Kwa hiyo mtu anapenda mambo ila Mungu sio kivile. Yaani Mungu ni by the end, Mungu ni inabidi aelewe bana. Ni ziada, Mungu ni wa ziada sana. Aelewe bana, tuna mambo mengine ya msingi. Wewe muda ukibaki tutakufikiria. Afu you want God to be very serious with your things when you are not. Unataka Mungu awe very serious na mambo yako. Ila mambo yake yeye hauko serious. Mimi najua Mungu anavyobariki watu. Najua. Najua Mungu alivyo na uwezo kumtoa mtu kwenye mavumbi akamketisha na wakuu. Najua. Najua Mungu ambavyo ukigusa moyo wake. Try God and you will see. Mpende Mungu, mpende Mungu afu upende mambo yake, afu kile kitu ambacho Mungu anakugusa kufanya ufanye kwa moyo, uone kama Mungu, uone. Sasa sema jaribuni basi muone. Watu hatuko hivyo kwa Mungu. Mungu tunamtafuta wakati wa taabu zetu. Unapambana. Unapambana na binti hajakuelewa. Unakuja hapa baba apewe neno la kusema naye. Akishasema naye basi ukishamuoa unapotea naye kabisa tena, sisi tayari God business is done over. Ila ukijifunza kumpenda Mungu na kupenda mambo ya Mungu genuinely, God will surprise you. Yes, yes. Mungu ni Mungu wa haki. Akitafutwa anaonekana. Anaonekana. Anaonekana anapotafutwa kwa moyo. Sema mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Watu tafuta hela, yuko chini ya ardhi. Kule hakuna maombi, chini hakuna conference ya maombi. No, mtu amechimba shimo, yuko chini, ardhi ikitingishika amekufa. Ndio kaburi lenyewe. Lakini the guy is searching. Yuko chini kule, hata hakuna program ya maombi, hajaenda kwenye kongamano. Na kule ukifanya kule maombi watu hawaji. Ila sema kuna dhahabu. Ukisema Mungu, ukisema kuna Mungu chini kule, anasema hapana, atoke juu bana, atoke juu. Tunamsubiri juu bana. Huko chini ni hatari sana, atoke juu. Anda kutua. Atoke juu bana. Kama Yehova huyu inakuwaje? Kwani alikuwa msumbufu? Kama ni Mungu atoke juu. Soma tumpendi, ila dhahabu uiambii hivyo, dhahabu uiambii hivyo, unaishukia. Jesus. Jesus. Yaani Mungu aseme chini kule kwenye mapango, chini kule kwenye andaki, watu hawaendi. Sema Mungu bwana wewe imekuwaje wewe umeenda chini huko, unataka kutua bule tuwe Mungu hatujafurahi maisha wengine hatujaoa afu unataka kutua kwenye jali zikitingishika. Ila kama ni dhahabu watu hawaulizi maswali, anaenda. Ikitingishika ni ajali kazini. Mungu ana moyo. Mungu ana hisia. Ndio maana waga anafurahi, waga anakasirika. Hizo ni hisia hizo. Mungu ana moyo. Yaani na ndio anasema, yani Mungu anataka kupendwa. Unajua mimi ni ngumu sana kwambia hebu nipende kwa moyo wote. Ni ngumu sana. Ila Mungu ametoa amri. Anasema jamani nipendeni basi kwa moyo wote. Ina maana anataka kupendwa na kwa moyo wote. Anasema nipendeni basi kwa nguvu zote na kwa akili. Sema Mungu, yani kila kipande Mungu akisema sema chote. Zote ni nipende kwa nguvu zako zote, akili zote, moyo wote. Yaani Mungu anataka, Mungu ana wivu kuliko mwanamke. Yes. Yeye amejitangaza mimi ni Mungu mwenye wivu. Yaani Mungu ana wivu kuliko Jango alivyo, kuliko Zuena alivyo na wivu na Jango. Kuna mambo ukimfanyia Jango tu, Zuena anakupasua. Hata kama uko bouncer. Akamwambia unaona, sababu ni wivu ule ni mpenzi wake. Kuna mambo ambayo Jango inabidi afanye na Zuena tu. Basi ndio maana ya wivu. Kuna mambo Mungu, yani wewe inabidi ufanye na Mungu tu. Yani kuna moyo Mungu anataka umpe Mungu moyo, usimpe binti. Binti umpi moyo. Wewe vipi wewe? Binti unampaje moyo bwana, brother vipi? Mwana toka Jehova. Hey, Anza kupatia binti moyo. Kwa moyo wangu unitunzie. Eti nitunzie moyo wangu. Akutunzie moyo. Binti mwenyewe anakaa nyumba ina geti. Mpa moyo akutunzie. Mtaa umejaa vibaka. Yaani Mungu anapenda kuwa wa kwanza. Anapenda kuchukua nafasi ya kwanza. Anapenda apewe heshima ya kwanza, sio vitu vya Mungu, yeye Mungu mwenyewe. Ana wivu kwa anaangalia huyu mtu kwenye maisha yake, mimi niko namba ngapi? Anashangaa hapa tu nikisema tu, leo tu nikisema hapa kuna mabinti hapa hujaolewa. Nikisema basi nikuoe wewe mko wapi? Sema achana na mimi. Aka kama unanipenda mwache yule. Hakuna binti hapa anapenda kuwa mke wa pili. Yupo? Wewe umeolewa? Tukikupatia mwanaume uwe mke wa pili. Utaki? Si hujaolewa ngao uwe mke wa pili. Utaki? Yasin utaki? Si hujaolewa? Tukupeleke kwa janki uwe mke wa pili wa janki. Utaki? Sema hapana, sitaki, sitaki mchezo huo, sitaki. Kwa nini? Unataka mume wako mwenyewe. Mwenyewe. Happy? Tukuunganishe kwa mtu fulani ana mke, uwe mke wa pili. Utaki? Mimi na connection, ni connect jamaa fulani kule Simiyu kule ana mke, uwe mke wa pili eh? Unaona sasa wewe tu utaki, wewe tu utaki kushare. Wewe tu binti unakaa wapi? Tabata, binti wa Tabata. Anataka mume wake mwenyewe. Sio kushangia. No, sio wa kolabo. Hataki kolabo. Sasa Mungu ni zaidi.